Cha DCP. Hiyo chama tunashikana na Wiper, chama ya Kalonzo Musyoka, tunashikana na chama ya Matiang'i, tunashikana na chama ya Eugene Wamalwa na wapinzani wote. Kazi yetu sisi hatutaki kujua ni nani atakuwa rais kwanza. Shida ya Kenya ni yule rais ambaye ako hapo. Unasikia wanatuambia ati upinzani hauna agenda, ati sisi kila siku tunasema Ruto must go, ati hatuna agenda. Sisi tuko na agenda kubwa. Niwaambie agenda yetu. Agenda yetu ni moja, ni hiyo Ruto must go. Hiyo ndio agenda yetu. Sababu hatuwezi anza kuambia ati tutawaundia barabara, ati tutawaundia NHIF na huyo mtu bado ako hapo. Shida yetu ni William Samoei Ruto, na agenda yetu ya kwanza ni Ruto must. Yeye akishaenda sasa ndio tutajua aliiba nini, alifanya nini, alifanya, ndio tupange Kenya. Lakini unaweza ahidi wa Kenya ati unaenda kuunda barabara. Barabara yenyewe jamaa aliuza. Hii barabara ya kupita hapa Mombasa Road, wanaunda barabara, lakini unalipa pesa ndio unaendesha kwa hiyo barabara. Ni ukweli. Barabara ya kuenda Nyamenda kule China kukopa, ati sisi tukitaka kwenda nyumbani Christmas, sisi Waluya tunalipa barabara kwenda kwetu. Nyinyi mtakuwa mnalipa, mnatokea hapa ndio mnakuja hapa. Kutoka Nairobi mpaka Mombasa, gari moja inalipa 6,565 shillings. Sisi tunamwambia we are not interested in that deal. Afadhali barabara vile iko hivi na tusikuwe na deni yoyote, kuliko tujiwekee deni. Kumbe ni kampuni yake ameenda kurejesta kule nje, anakuja hapa tulipe deni for 30 years, yeye na watoto wake wakule jasho yetu. We must rise. Tushikane Zambia, tushikane sasa. Ukae ngumu, kushikwa utashikwa, usiogope. Sawa, wewe ni mwanaume. Basi mimi nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Wa taifa hili, mumeona hivi majuzi tumekuwa na shida katika nchi yetu. Nakumbuka hata wakati wa Moi ama Kibaki kulikuwa na upinzani na serikali, lakini wakati huu tunaona ni kwamba serikali iliyoko sasa hivi haitaki kusikia sauti ya upinzani. Na sisi tumesema hii serikali ambayo inafanya maneno sasa hivi, kwanza kabisa mimi na Mheshimiwa Muthama tungependa kuomba msamaha, tulifanya makosa, mtusamee, sisi ndio tulileta hii shida ambayo iko hapa. Sasa Mheshimiwa Muthama, tusikuje kusema jambo lolote, tuombe msamaha sababu tulifanya makosa. Makosa ambayo tulifanya hatukujua tunadanganywa. Mimi nimekuwa Secretary General wa chama cha UDA. Muthama huyu amekuwa chairman wa chama cha UDA. Lakini hata sisi tulidanganywa. Tunaambiwa bottom up. Bottom up. Sasa sisi tukaona hii kitu inawezekana kweli. Wanataka kuinua watu kutoka chini kuwapeleka juu. Lakini vile tulifika kule ndani tukagundua kweli sio hivyo. Yeye kumbe alikuwa anataka kujiinua yeye mwenyewe kutoka bottom kwenda up. Na anajiinua kwa kuiba mali na rasilimali ya Wakenya. Mnaona ameanza kuuza viwanda za serikali. Leo hii ameuza viwanda zote za miwa. Zote ameuza, amepeana. Kule Western ameuza zote. Nyanza ameuza zote. Sasa hivi hata ile Bomas of Kenya mnayo ambayo mnajua wamepatia Mtaki, wameuza. Jana mumeona kwenye television kwamba ile msitu ya Ngong Forest wamekata miti yote, wanaunda hoteli pale, na hoteli ni yake.
So sisi tukisema kwamba mkiona sisi walio ndani, tulikuwa ndani ya serikali, mkiona tunalia na tumetoka nje, tunakuambia kwamba huyu mtu ni mbaya. Wewe ni nani ambaye uko nje na hujai kutana na yeye? Inafaa mtuamini kwamba our country is being auctioned. Mtu ambaye anaiba na anakuangalia kwa macho, hafungi hata macho. Huyo jamaa airport yetu ya JKIA alikuwa anauzia muhindi fulani anaitwa Adani. Wakenya wakafanya maandamano, akajifanya amefukuza huyo muhindi. Huyo muhindi ameenda kule Dubai, amenunua kampuni nyingine. Sasa next month wanakuja na kampuni ya Dubai, kumbe ni ya huyo huyo muhindi ambaye tulikuwa tumekataa kuuza. Na ile mkataba ambayo ako nayo na huyo muhindi ni kwamba ati kutoka pale JKIA huyo muhindi atachukua airport yetu for 30 years. Na akichukua hiyo airport yetu, masharti ambayo inaniuma mimi sana ni kwamba anasema kwa kilomita 200 radius ya 200 kilometers hakuna airport ingine itaundwa for 30 years. Ilhali mimi najua nyinyi Wakamba mnaunda city inaitwa Konza City. Hiyo Konza City inahitaji kuwa na airport hapo. Lakini ile mkataba ambaye Ruto anaandika na huyo muhindi inamaanisha kwamba nyinyi hamtakuwa na airport for 30 years mpaka mkataba huo uishe. So sisi tunasema kama viongozi vijana, chairman wa UDA ndio huyu siku hizi hata amekataa mambo yake. Mimi secretary general nimekataa mambo yake. Deputy president wake Rigathi amekataa mambo yake. Sasa wewe mama hapa unakuja uanze kusema mambo ya UDA UDA. Sasa mimi nawaomba tafadhali, tukitaka kukomboa nchi yetu ni lazima museme one, semeni one term.
One term.
One term inamaanisha ni muhula huu peke yake. Ndiposa sisi tumejiunga. Sasa mimi nawaomba tafadhali, tukitaka kukomboa nchi yetu ni lazima museme one, semeni one term.
One term.
One term inamaanisha ni muhula huu peke yake. Ndiposa sisi tumejiunga.